Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo nataka kukuletea kikosi cha Simba Sport Club ambacho kitaenda kuanza dhidi ya Young African Sport Club katika dabi ya Kariakoo leo tarehe 20. Baada ya Simba Sport kumaliza mazoezi yao ya huko Zanzibar, kikosi rasmi kilirejea Dar es Salaam na tayari kocha Benchika ameshaandaa jeshi lake la kwenda kupigana vita dhidi ya wapinzani wake Young African Sport Club. Wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba watakaoanza itakuwa ni kama ifuatavyo. Golini pale atakuwepo Ayub Lakred ambaye amekuwa akipata nafasi mara nyingi kwa sasa baada ya majeraha ambayo yanamsumbua Aishi Salum Manula kwa muda. Kwa hiyo golini atakuwepo Ayub Lakred. Tukienda katika safu ya ulinzi, yaani mabeki, ataanza na mabeki wanne na atakuwepo Shomari Salum Kapombe upande ule wa kulia kama kawaida, ataanza yeye upande wa kulia Shomari Salum Kapombe, ambapo namba tatu huku atakuwepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambao pacha hii imekuwa ikicheza kwa muda mrefu zaidi. Hapa katikati atamaliza Henoki Ilonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh ukuta wa Jericho. Hii itakuwa ni safu ya ulinzi ya Simba Sport Club ikiundwa na wachezaji wanne. Tukienda katika safu ya viungo wakabaji, safu ya viungo wakabaji, kwa mara kadhaa Simba imekuwa ikianza na viungo wakabaji watatu, ambapo kocha Benchika amekuwa akipendelea sana kuanza na viungo wakabaji watatu, ambapo katika safu hiyo atakuwepo Sadio Kanouté. Huyu amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika safu hii ya kiungo cha Simba Sport Club. Kwa hiyo ataanza yeye. Sadio Kanouté atashirikiana vizuri na Fabrice Ngoma. Pia Ngoma amekuwa na mwendelezo mzuri sana, hivyo katika safu hii atakuwepo naye. Pia atakuwepo Babacar Sarr. Huu ni usajili mpya wa Simba ambao kwa kweli umelipa, naye atakuwepo katika safu ya kiungo cha ukabaji na atakamilisha safu hii kwa kufanya kiungo cha ukabaji kiundwe na wachezaji watatu. Tunaenda katika safu ya ushambuliaji, viungo washambuliaji pamoja na mastreka. Katika safu hii ya ushambuliaji atakwenda kuanza kwa upande wa kulia, winga ya kulia atakuwepo Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa akianza katika mechi mbalimbali na amekuwa akiaminika sana na kocha Benchika. Saido Ntibazonkiza ataenda kusaidiana na Clatous Chota Chama ambaye atatokea winga ya kushoto, na kufanya katika safu hii ya ushambuliaji kuwa na mawinga wawili ambaye ni Saido akitokea winga ya kulia na Chama akitokea winga ya kushoto. Katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper ataenda kutumika kama namba 9, force namba 9, mshambuliaji asiye halisi, ambapo atakuwa akirudi kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini majukumu ya ushambuliaji yatakuwa yapo kwake. Kocha Benchika amekuwa akimtumia Kibu Dennis kama namba 9 katika michezo kama mitano hivi nyuma. Hii ni baada ya Jobe pamoja na Michael Koblin kutokuwa na performance nzuri na kutokuwa na mwendelezo mzuri wakiwa uwanjani. Wachezaji wa akiba watakuwa ni Ali Salim Mwenda, Kennedy Duchu, Mzamiru Onana, Fred Michael Chasambi, Luis Miquissone pamoja na Jobe. Hilo ndio jeshi la Simba Sport Club lililoandaliwa na Benchika kwenda kupambana na Yanga Sport Club katika mchezo wa Kariakoo Derby utakaopigwa siku ya leo. Kama wewe ni mtabiri mzuri, tabiri hapo chini matokeo ya mwisho kabisa yatakuwa ni ngapi ngapi. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Bye bye.